Wewe sio, mimi sipo huko. Sipo huko.
Haupo.
Na wala sisi sio yatima. Umeona, unajua Chagamba, sometimes sisi tunapenda kuingizwa kwenye mitego ambayo sio muda wake. Mimi nikuulize kitu kimoja Chagamba. Simba kaanza kucheza lini Champions League kwenye hizi hatua ambazo zinaruhusu namba zake zipo vizuri?
Muda. Simu kama watano hivi.
Muda, si ndio? Kipindiko Yanga hayupo, si ndio? Tushai kuomba msaada kama huu tusafirishe mashabiki kwa njia ya ndege au kwa basi kwa serikali?
Sijai kusikia.
Hatujai kusikia. Yanga alivyoingia msimu ulioisha shirikisho, aliomba jaomba?
Aliomba.
Kaomba. Sisi tulikopo hatupo.
Mlikuwepo.
Hatukwenda Uganda.
Mlienda.
Tuliwaomba serikali?
Hapana.
Hatukuwaomba. Sasa kwa nini safari hii Yanga kaomba alafu sisi tunalaumu, wakati Yanga kaja juzi kabla yetu sisi kwenye mashindano? Umeona, Yanga kaja juzi. Sisi tulikuwepo before kitambo, hatujawahi kuomba hiki kitu. Mwaka jana tulikuwepo wote, Yanga anacheza robo finali na sisi tunacheza robo finali. Group stage na Yanga anacheza group stage shirikisho. Tuliomba Chagamba?
Sijawahi kusikia.
Yanga alikuwa anaomba, si ndio? Kwa nini sasa safari hii Yanga anaomba, unaona, kapewa, alafu sisi hatujui kama viongozi wetu je waliomba? Umeona? Usipende kuishtumu tu serikali, turudi kwanza. Viongozi wetu waliomba, kwa sababu kila kitu viongozi wetu wanakaa kimya. Kuna mambo mengine wanatakiwa watoke mbele, kwa sababu Chagamba, South Africa sio Misri. South Africa visa yake unagonga pale pale.